Karibu kwenye Jicho la Habari. Jina langu naitwa Billy Daima. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema amekasirishwa baada ya watu wasiopungua wawili kuuawa wakati askari wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipofyatua risasi kwenye kivuko cha mpakani na wengine 15 kujeruhiwa. Katika taarifa ya Bwana Guterres alitoa wito wa kuwajibika baada ya kisa hicho kilichotokea wakati wanajeshi hao walipokuwa wakivuka mpaka kutoka Uganda kuelekea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani MONUSCO alisema watu wamekamatwa na uchunguzi umefunguliwa. Baada ya video inaonekana kuonyesha majibishano yakifanyika kabla ya wanajeshi katika msafara wa Umoja wa Mataifa kuanza kufyatuliana risasi huku watu wakikimbia kujificha.